Yes, bana, kwa mara nyingine tena tumeweza kumtembelea meneja Dingano. Kuna mengi ambayo yanaendelea sasa hivi, nikasema siwezi kukaa kimya bila kuweza kufika hapa kuweza kupata fakti zake, kwa sababu ukifika kwa meneja Dingano ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata fact. Meneja, inakuwaje?
Bana fresh.
Kabaka.
Ya, namshukuru Mungu kila kitu kinaenda.
Kheri.
Sana, niambie.
Bana meneja, kwanza kabisa tumeona Zuchu, msanii Zuchu ameweza kujifungua, lakini kabla ya kujifungua kulikuwa kuna baby shower, mambo mengi yakatokea, tulimwona Diamond, maneno yakawa mengi sana. By the way, Zuchu pia amejifungua. Kwanza kabisa tukianzia kwenye baby shower mpaka katika Zuchu kujifungua, kwa sababu kuna vitu vingi vimetokea. Nadhani wewe pia ni shuhuda mmoja ambaye unazunguka sana katika mitandao ya kijamii. Tuzungumzie kwanza tukio la Zuchu katika baby shower, maneno kwa mengi, Mama Dangote onekani, Diamond kwa nini hivi, familia imemtenga, lakini mwisho siku tuliona familia ilifika, lakini pia wakazungumza kabisa wao wamchukii Zuchu, wanampenda.
Familia gani ilifika?
Alifika Diamond, alifika mdogo wake Santos Diamond, nanu Ricardo Momo pia naye alifika.
Unaelewa maana ya familia? Familia anatakiwa aonekane baba, mama au shebana wa ambaye ni mjukuu wa mtoto. Bi Sandra ulimuona pale jana? Juzi.
Juzi hakuonekana.
Jana?
Jana pia hajaonekana.
Kuna baadhi ya watu muhimu wa Mwambino hawajaonekana pale kwenye ile kitu. Ameonekana Mwambino na marafiki zake. Kwenye ambia familia yake unakosea. Ameonekana yeye na marafiki zake. Familia maana yake nataka tumuone Bi Sandra pale ambaye ni mkwewe au sio bana? Mzee Abduli ambaye ni mkwewe au sio bana? Ya, kuna baadhi ya shangazi, ndugu, mjomba na kila kitu wanatakiwa tuwaone. Sio marafiki. Sijui akina nani, akina nani, akina nani, no. Lakini mwisho wa siku nampongeza Zuchu kwa ukubwa aliofikia, sababu kumpata mtoto maana yake tayari ushakuwa. Ndio bana, mambo ya kitoto kidogo na unayaacha. Kwa hiyo mimi nampongeza Zuchu kwa kumpata mtoto, na hakika nasikia. So far Mungu ambariki na waendelee na familia yao bora na wamtuze mtoto kwa nia njema na mzuri kabisa. So kwangu mimi sioni kama kuna utofauti. Leo tofauti yangu hapa mimi nauona ni kitu kimoja. Zuchu anatakiwa akue. Sawa? Zuchu anatakiwa move on. Zuchu anatakiwa afanye maamuzi magumu sana kwenye hizi nyakati. Sawa, kwa sababu kumpata mtoto isiwe suluhisho la Zuchu kuumizwa tena. Sawa, kwa sababu kipindi hicho hana mtoto anapigwa na vitu vizito. Sasa hivi ana mtoto, anatakiwa ajichunge sana na afya yake pamoja na mtoto. Sawa, yani maana yake asimake, yani akili yake isiende moja kwa moja kwa Diamond au Mwambino. Akili yake iende moja kwa moja kwa yule mtoto na yeye mwenyewe angalia afya yake, maisha mengine yaendelee. Lakini tukisema tuanze kuzungumzia option kati za Diamond pamoja na Zuchu, ni mahusiano ambayo hayana mbele wala nyuma, ni mahusiano ambayo ni ya kitoto, ni mahusiano ambayo kila siku vitimbo vitimbo viishi, ni mahusiano ambayo kila siku Dazula analia, ni mahusiano kila siku Dazula kila siku anarudi nyumbani kwenda kushtaki, si ndio bana? Sasa ifike hatua, kwa sababu sasa hivi wameshapata mtoto, kama unahitaji kukaa pamoja, si ndio bana? Basi Mwambino anatakiwa atulize sasa hivi akili, sababu kumbuka mtoto ni mdogo na mtoto kila siku abemendwi, sababu na mtoto mpaka afike umri wake then ndo mwanzo kufanya mambo yenu ya dunia. Lakini kwa hali ambayo naiona sasa hivi, tuombee dua ufike mbali na mtoto wao. Yes.
Tuombee dua afike mbali na mtoto wao.
Mtoto wao.
Okay, jana Zuchu alijifungua. Tuliona watu tofauti tofauti waliweza kufika pale. Kina Rayvanny, Vanny Boy wakamwaga vibunda, Ommy Dimpoz, kina Baba Levo na watu wengine tofauti tofauti. Lakini pia DC Mwijaku aliandika kwamba anatamani kuweza kumuona Harmonize, anatamani kumuona Mama Dangote, akiwataja watu wengine tofauti. Before kuja kwa issue ya Harmonize kutajwa na Mwijaku, tuliona live Vanny Boy kufika kwa Diamond. Watu wakasema wow, Vanny Boy bado ni mtu poa sana kwa Diamond licha ya maneno katikati hapa. Kamwaga kibunda sana. Moment ya Vanny Boy kuonekana pale unaichukuliaje?
Mimi kwangu mimi sishangai kwa sababu Vanny Boy si familia ya Wasafi long time ago. Yes, na ndio maana Vanny Boy akiona vipi anapiga collab na Diamond, sababu anapiga collab na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Vanny Boy siwezi kumzungumzia kwa engo tofauti kwa sababu ni moja ya familia yake. Toka alivyotoka haja move on kuhusu Wasafi. Sawa, ni bado yuko pale pale. Umeelewa? Kwa hiyo Vanny Boy siwezi kumshangaa kwa sababu Vanny Boy toka atoke Wasafi, ndio bana, bado ni familia ya Wasafi. Na ndio maana hata kuna makolabo mengi anafanya bado yuko na Wasafi. Ila swala la Harmonize sasa bana, ukimzungumzia kwenye engo ya bosi wangu kwenda kwa Zuchu, si ndio bana? Sijui na siwezi kumuongelea kwa hili kwamba aende au asiende kwa sababu huyo ni mtoto. Sawa bana, na yeye ana ugomvi na Diamond au ana vita na Diamond, si ndio bana? Sio Zuchu. So kama anaona kuna nafasi ya kwenda kumuona Zuchu na mtoto wake, I don't care, inawezekana, lakini kama anaona nafasi hamna, ni vizuri nayo vile vile, kwa sababu hatuwezi kutoa airtime au sio bana, kwa vitu ambavyo si hatuwezi kuvifanya, si ndio bana? Sababu kumbuka Harmonize kitendo cha kwenda pale, si ndio bana? Yaani ni sawa sawa, si ndio bana, na tukio zima, si ndio bana, atalibeba nani? Harmonize. Kitendo cha kufika pale, yani content zitakuwa nyingi na tukio zima Harmonize atalibeba. Kwa hiyo kwangu mimi akienda itakuwa sawa, asivyoenda itakuwa vizuri. Yes.
Jana bwana mtoto mpaka sasa hivi inavyosemekana milioni 500 zimeweza kutoka, watu wamechanga sana pesa pale. Lakini kitu ambacho kinatengeza maswali mengi, kwa nini bibi aonekane? Bibi kaishia tu kumpongeza kwenye Instagram. Unahisi kuna nini kinaendelea between
Masuala ya milioni 500, masuala ya milioni 100, masuala ya bilioni 1, masuala ya milioni 200, mimi sitaki kujua. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Zuchu kapata mtoto wa kike na mwisho wa siku maisha yaendelee. Hayo mambo ya pesa, mambo ya content, mambo ya mitandao watajua na wenyewe. Sawa bana.
Watu wanajiuliza kwa nini bibi aonekani kila tukio?
Na sio bibi aonekani. Kwani kila siku mimi ninavyokuambia kabisa kama Bi Sandra hampendi Zuchu au Bi Sandra hamfagilii Zuchu, mnashindwa kunielewa. Si ndio? Mbona mnashindwa kunielewa? Bi Sandra alivyozaliwa mtoto wa Zari hakuwepo? Alikuwepo. Wa Natasha alikuwepo? Alikuwepo. Si ndio bana? Vitu tofauti. Hawaelewani kabisa. Long time ago toka kipindi hicho Diamond yuko Natasha, yuko na Natasha. Nani Tanasha, si ndio bana? Halikuwa mpendi Zuchu. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku asiyempenda, si ndio bana, ndio amekuwa mkwewe. Ushanielewa? Japo kwamba alikuwa anasema sijui alikuwa anamnyemelea mwanawe, sijui nini, sijui nini. Wewe huwezi jua, hayo ni mapenzi na mahusiano. Kama kweli alikuwa na Tanasha, si ndio bana? Kwa nini alikuwa na Zuchu? Kwa hiyo Zuchu lazima akubaliane naye kwa sababu ndo mkwewe. Zuchu lazima amuelewe kwa sababu tayari ameshamzalia mjukuu. Zuchu lazima amuelewe kwa sababu tayari ameshaingia kwenye familia ya Diamond au familia ya Wasafi. Yaani pale yule atoki kwenda kokote. Mlisi wa mali Zuchu kashampata tayari, ambaye ni mtoto wa kike. Kwa hiyo bi mkubwa ukimind sawa, sivyo mind sawa, I don't care. Kikubwa mtoto ameshazaliwa na sisi tunamwombea dua. Full stop. La kwa hiyo yeye aonekane, yeye aonekane Esma, asionekane nani, asionekane nani, asionekane nani. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu ameshampatia Zuchu mtoto wa kike, family life. Mambo mengine ya dunia.
Esma anasema kwamba watu wanagombanisha bwana.
Na nani?
Watu wanatengeneza beef between yeye na Zuchu.
Sio yeye na Zuchu, yeye na Bi Sandra na watu wengine wote toka Zuchu aingie mikononi mwa Diamond hawajawahi kumkubali mpaka leo. Hiyo samani ya nini? Kwa sababu amepata mtoto. Mbona hawajaanza kumwomba samani kitambo? Mara mwisho wamezunguana, mbona kumwomba samani? Si ndio? Ila hili linaeleweka wazi kwamba baadhi ya watu ya Diamond hawampendi Zuchu. Na hii kwa sababu leo hii Zuchu amejifungua ndo wamezidi kabisa kwa, yani wamezidi kabisa, yani wamezidi kabisa kujichimbia kaburi wenyewe. Yani hawataki kumuona Zuchu ana mtoto au ana mjukuu. Na Diamond kwa ile nimempenda. Kama alimwacha Zuchu awe na mimba na alimwacha Zuchu azae naye, kwa hiyo nalo nampa support vile vile Mwambino. Sio bana, kwa sababu upande wa kwake Mwambino nyuma yake watu wengi wampende Zuchu. Hiyo long time ago toka Zuchu anaingia mikononi mwa Diamond. Sio bana, hawamuelewi Zuchu hata kidogo. Akina Baba Levo hawakuwahi kumuelewa Zuchu, akina nani sio Momo sio hajawahi kumuelewa Zuchu, akina Esma, akina Sandra, baadhi ya watu kibao hawajawahi kumuelewa Zuchu. Kama baadhi ya watu kibao hawalikuwa hawajawahi kumuelewa mume wake Bi Sandra.
Pesa
Yaani Zuchu anavyochukiwa ni sawa sawa, ndio bana, na yule mume wake Bi Sandra anamuita nani yule?
Uncle.
Anko Shamte, sio bana? 100%, 60% ya 60% ya familia ya Diamond walikuwa wampendi Anko Shamte. Na ndio maana hata siku ya harusi ya Anko Shamte Diamond hakutokea. Alitokea Diamond siku ya harusi ya Anko Shamte. Maana yake ni kwamba tayari kulishakuwa na mgawanyo wa baadhi ya watu na watu. Sio bana? Kama Diamond hakutokea kwenye harusi ya mama yake na alikuwepo hapa hapa, shida ilikuwa nini?
Lakini alimuimba kwenye nyimbo.
Issue sio kumuimba. Nyimbo sisi zinaimbwa tu, hata shetani anaimbwa. Si ndio bana? Tunakutaka wewe uonekane sehemu ya tukio. Achana kuimbwa. Kuimbwa hata unaweza ukaimbwa. Wanaimba watu kibao na sio mastaa, si ndio bana? Kwa nini akuonekana? Kwa hiyo wasivyompenda Zuchu, baadhi ya familia ya Mwambino, si ndio bana? Na hao wao ambao walikuwa wampendi Anko Shamte kipindi hicho wamemuoa Bi Sandra. Kwa hiyo wasijivike kwenye kivuli cha samani. Sawa bana? Wao wenyewe ndio walimkosea Zuchu kabla Zuchu hajaingia mikononi mwa nani? Mwa Diamond. Na alivyoingia mikononi mwa Diamond, Zuchu akawa hapendwi na kila aina ya mtu upande wa Diamond. Alikuwa anampenda Diamond peke yake. Baba Levo mwenyewe alishamsugua sugua maneno kibao Zuchu. Kisha sema leo Baba Levo ananiambia asante wazazi wangu kwa kuniletea mdogo wangu. Ni unafiki tu. Yaani katika watu ambao wanaishi kinafiki, nisikize mimi, ni wale jamaa. Sasa leo hii kwa nini mimi ni mtu wa kwanza itakiwa afike pale Bi Sandra kabla watu wote. Maana ndo mama mkwe OG. Lakini Bi Sandra kauchuna mpaka sasa hivi.
Mpaka watu kutoka Zanzibar kina Mzee Othman.
Esma hajaonekana mpaka sasa hivi.
Baadhi ya familia yake wengi sana hawajaenda kumpongeza Bizu.
Queen Darling alienda, Queen Darling.
Achana Kudani, ba Kudani ni ndugu ndugu wa mchongo mchongo tu, bado tunazungumzia hawa au sio wamekatana hapa katikati hapa, mara mzee simtaki, mara huyu naye simtaki, mara hivi. Achana ule mwingi ambao uliupiga kipindi kile. Achana Kudani, Kudani nani bana? Tunazungumzia watu muhimu wenye damu na Zuchu, Bi Sandra, Esma ndio watu muhimu wa Mwambino. Mbona hawajaonekana hospitali mpaka sasa hivi? Wanaonekana mafans tu wa Diamond, wanaonekana mafans tu wa Zuchu. Hii haiko sawa, sio bana? Lakini tukienda mbele twende nyuma, lazima wajivunie Zuchu kuwaletea mtoto wa kike. Shasoma sio? Lakini Bi Sandra kwa ile atakuwa jitathmini, sio bana? Afungue roho yake, afungue roho yake ngumu, aende kwa Bizula, amwombe samani pale, mambo mengine yaendelee. Esma na yeye anatakiwa aende pale, aombe samani pale, mambo mengine yaendelee. Samani huwezi kuomba kwenye media, nenda kwa Zuchu, siko hospitali pale, kaombe samani. Wangapi waenda kuomba samani pale? Wengi sana ambao wamemkosea Zuchu wanaenda kutoa pale pesa, wanaenda kumtakia pole na wanaomba samani, au sio bana? Kwa sababu kukoseana kwa njia ya binadamu ni vitu vya kawaida, si ndio bana? Lakini kusameheana nayo lazima iwe kipaumbele, si ndio bana? Kwa sababu kumbuka hapa binadamu duniani tunapita tu na hatua gani? Kwa hiyo samani mimi kwangu mimi ni kitu kizuri, kwa sababu siku ndiye kufa mimi sikuagi na siku ndiye kufa muoniage. Kwa hiyo samani ni kitu kizuri sana kwangu, lakini samani inatokea kwenye njia ipi? Waende pale kwa Bizura ndo akaombe samani hiyo Esma, lakini tofauti na hapo hatuwezi kumuelewa. Na Bi Sandra uende kwa Zuhura, sawa bwana, ukampe madolari na ukampa pole. Yule ni mkweo na yule ni mjukuu wako, yaani haipingiki, labda mmoja afe.
Mjukuu ambaye kwa mujibu wa dini ya Kiislamu yule ndo anapaswa kuweza kurithi mali.
Si ndani ya ndoa. Sasa ndio mlisi mali, ndio mlisi wa mali. Mwambie hajawahi kuoa. Wengine wote mizinizini tu juu kwa juu, fresh sio mbaya, kitanda hakizai haramu, si ndio bana? Lakini kwa huyu wanatakiwa wamtolee jicho la tatu au jicho la nyama, kwa sababu ndio mlisi wa mali, arithi hata kwenye kitabu anatabilika. Mwingine nani? Au wengine watu wa mchongo. Ushasoma sijui. Kwa hiyo kama samani waende hospitali. Sawa, na Diamond nimependa asubana, yuko pale muda wote, saa yote hajawahi kutoka, anakaribisha wageni, si ndio bana? Ile kwanza mimi nimependa maana yake wako together. Ndio bana, kama kulikuwa na maneno, kulikuwa na vijembe, kulikuwa na ugomvi, kulikuwa na shetani, kulikuwa na vita kati yao, tayari wameshaweka pembeni. Kikubwa kwanza mtoto tumwangalie ana afya gani na marafiki wanaokuja ni watu aina gani, full stop. Na kingine na shauri, wasimruhusu mtoto ashikwe na mtu yoyote. Nimeona mara amemshika huyu, amemshika huyu. Kabla mtoto hajafika, mtoto kama hajafika 40 haruhusiwi kukamatwa na mtu yoyote zaidi ya mama yake na baba yake, kwa sababu kuna watu wengine wana nuksi.
Yeah, sure.
Sawa. Mtoto akishazaliwa anatakiwa akae kwenye ile kitu ile. Unakaa unamwangalia hivi, umshike hata mkono usije ukatia nuksi pale.
Hata Doto kaizungumzia hiyo.
Iko makini. Kama Doto amezungumza basi Doto naye iko makini sana. Maana yake ni kwamba mtoto anavyokuwa mdogo, anavyozaliwa haruhusiwi kukamatwa na mtu yoyote, haruhusiwi kushikwa na mtu yoyote mpaka 40 inavyopita. Wai nashangaa kila mtu anaenda pale anamsolola, anamshikashika shavu, anamshikashika hivi, anamfanya hivi, anamfanya hivi. Sijajua kama ndo content, sijajua ni mtandao, sijajua labda ndo mfumo wao wa kuendesha ile tukio lao, sijawahi kufahamu. Lakini mwisho wa siku acha niwapongeze kwa kilichotokea kwa mtoto.